Bundesliga imeletwa kwako kwa ushirikiano wa DW na ITV.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa ITV na karibu kwenye Bundesliga na DW, kipindi ambacho kinazungumza kuhusu ligi kuu soka nchini Ujerumani, yani Bundesliga. Mimi naitwa Sebastian Kloa na kutokea kule Ujerumani DW tutakuwa naye Josephat Charo. Josephat, habari za leo? Na moja kwa moja tuende kwenye juma hili ambalo kweli Bundesliga imekuwa ya moto vya kutosha. Mwisho wa juma hili umeshuhudia mambo mbalimbali. Tuanze na mabingwa watetezi Bayern Munich ambao wao wamepokea kichapo cha mabao 3-2 kutoka kwa Borussia Mönchengladbach. Nini kimewakuta Bayern Munich?
Asante sana, asante sana Sebastian Koloa hapo Dar es Salaam. Nadhani kilichowakuta Bayern Munich walipocheza ugenini Borussia Park dhidi ya Borussia Mönchengladbach ni kutolewa kwa kadi nyekundu dakika ya 8 dhidi ya beki wa kati Dayot Upamecano ambaye alijaribu huyu kumzuia mshambuliaji wa Gladbach Alassane Plea, jezi nambari 14 mgongoni mwake, na mwamuzi wa kati akamwonyesha kadi nyekundu umeme mara moja, na Upamecano akalazimika kutoka nje. Niseme tu kwamba tangia kutolewa kwa kadi hiyo Bayern Munich walionekana wakitetereka kidogo, na dakika 5 baadaye nahodha wa Gladbach Lars Stindl akafunga bao na kuiweka timu yake kifua mbele dakika ya 13 ya mchezo, na Bayern wakasubiri hadi dakika 35 ambapo mshambuliaji wao Eric Maxim Choupo-Moting alirudisha goli lile dakika 35 na kipindi cha mapumziko ikawa ni 1-1. Timu zote mbili ziliporejea kutoka mapumziko, Jonas Hofmann akaongeza goli la pili kwa upande wa Gladbach na Marcus Thuram ambaye huyu alikuwa ameingia kuchukua nafasi ya Alassane Plea akafunga bao la tatu dakika 84. Raia huyu wa Ufaransa mwenye asili ya Guadeloupe. Na Mathys Tel kwa upande wa Bayern Munich akarudisha goli la pili dakika ya 90, na mchezo ulipokamilika ikawa ni goli 3-2. Ni ushindi ambao nadhani Gladbach walistahiki kushinda hasa baada ya ile kadi nyekundu kutolewa, ila nahisi ni kadi ambayo iliwafanya Bayern kidogo kukosa utulivu na hawakucheza katika hali yao ile, kwa sababu walikuwa wanakosa mchezaji mmoja, na matokeo haya yameifanya Bayern kubaki kileleni, lakini wakiwa wamepoteza alama tatu. Sebastian.
Kwenye nafasi ya pili wapo Borussia Dortmund na wameendelea kuhakikisha wanasalia pale, lakini pia kwa ushindi wa kishindo walishinda mabao 4-1 dhidi ya Hertha Berlin. Borussia hawataki mchezo.
Aha, kwa upande wa Borussia Dortmund niseme kwamba wanaonyesha uwezo wao wa kuendelea kupata ushindi na huu ni ushindi ambao unaendeleza ule ushindi wa mechi ya mzunguko wa 20 msimu huu wa 60 wa Bundesliga ambapo walishinda Werder Bremen 2 mtungi, na hivi sasa wamepata ushindi mnono wa goli 4-1 dhidi ya Hertha BSC Berlin Bibi Kizee, na ni ushindi ambao pia unaendeleza ushindi ule wa katikati ya wiki walipoishinda Chelsea bao 1-0 nyumbani Signal Iduna Park katika pambano la ligi ya mabingwa barani Ulaya Champions, bao likitiwa kimiani na Karim Adeyemi. Huyu ni kiungo wa kati ambaye huwa anasimama upande wa kushoto pembeni kule, na ni Karim Adeyemi huyu huyu ambaye mechi hii ya Hertha BSC Berlin alifunga bao la kwanza dakika 27 na akatoa pasi kwa Donyell Malen dakika 32 akafunga bao la pili, na Lucas Tousart wa Hertha akarudisha dakika ya 46 na Marco Reus akavurumisha mbembero moja safi baada ya kupata mpira wa ikabu na mpira ukaingia kambani dakika ya 76 na Julian Brandt akapiga msumari wa mwisho katika jeneza la Hertha BSC Berlin dakika ya 90 na ngoma ilipokamilika ikawa ni 4-1. Borussia Dortmund wanaonyesha kabisa kwamba sasa wanataka kurejea katika fomu yao ya kuendelea kuisakama Bayern, na kwa matokeo haya wamesimama vizuri kabisa katika nafasi ya pili wakiwa na alama sawa na Bayern Munich, alama 43. Sebastian Koloa.
Union Berlin walikuwa na nafasi ya kuwa nafasi ya kwanza ama kuwa kinara kwenye msimamo kama wangepata ushindi, lakini vipi wakabanwa mbavu na kutoka sare ya bila kufungana na Schalke ambao wao wako mkiani. Nini kimewakuta Union Berlin?
Matokeo kati ya Union Berlin wakicheza nyumbani An der Alten Försterei dhidi ya Schalke 04, timu ambayo kwa kweli iko mkiani katika nafasi ya 18. Kivyangu ninadhani ya kwamba haya ni matokeo yaliyonishangaza sana katika mechi za mzunguko wa 21 msimu huu wa 60 wa Bundesliga, kwa sababu Union walikuwa na fursa nzuri ya kupanda kileleni mwa ligi baada ya Bayern kufungwa na Gladbach, lakini Schalke walicheza kufa kupona wakijua kabisa hawana cha kupoteza siku ile, na pressure ilikuwa kubwa sana kwa Union Berlin na kocha wao Urs Fischer, ambao hawa walikuwa wanacheza mbele ya mashabiki wao An der Alten Försterei, na walipata tabu sana kuweza kuitoboa ngome ya Schalke, na 90 zilipokamilika, ngoma ile ikawa imekamilika sare ya 0-0. Ni shida kubwa sana ambayo walipata Union Berlin, na wakapoteza fursa nzuri kabisa ya kusimama kileleni na kutanua mwanya wao na Bayern Munich kwa alama 3. Kwa hiyo inabidi sasa wasubiri waone pambano litakavyokuwa watakapocheza siku ya Jumapili na mabingwa watetezi Bayern Munich.
Kwenye nafasi ya nne tunafahamu wako Freiburg, na wao pia walifanikiwa kushinda wakiwa ugenini, wakashinda kwa mabao 2-0 dhidi ya FC Bochum. Mchezo huu ulikuwaje?
Ama kwa upande wa pambano kati ya Bochum na Freiburg, niseme kwamba Bochum wakicheza nyumbani walikuwa na presha kubwa sana dhidi ya mashabiki wao Sebastian, na kocha wao Thomas Letsch aliingia uwanjani akitumia mfumo wa 4-3-3 akiwatumia washambuliaji watatu kule mbele, Anthony Adjei ambaye huu ni raia wa Ghana na vile vile Ujerumani, na alitaka sana kumtumia hasa upande wa pembeni kushoto kule ili kupeleka mipira mbele na kupata matokeo. Kocha wa Freiburg Christian Streich yeye alitumia mfumo wa 4-4-1-1 akitumia mshambuliaji mmoja Michael Gregoritsch na vile vile Lucas Höler akicheza kama kiungo mshambuliaji, na ni wachezaji hawa wawili ambao walizamisha Bochum. Michael Gregoritsch akifunga bao dakika 39 kufuatia mpira wa kona ambao ulipigwa na Vincenzo Grifo, mpira ukitokea maeneo ya kaskazini magharibi ya uwanja, na akapiga ule mpira moja kwa moja bila kuutuliza, na goli la pili likitiwa kimiani na Lucas Höler, free header, baada ya kupata majaro maridadi kabisa yaliyotokea upande wa kusini mashariki ya uwanja, mpira ukipigwa na Christian Gunter, na ukawa ni ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Freiburg. Lakini niseme pia vile vile kwamba kadi nyekundu ambayo alionyeshwa kiungo wakati Anthony Losilla, huyu wa Bochum dakika 63 uliofanya Bochum kupoteza kabisa dira na hakuweza kurejea katika mchezo, na ngoma ilipokamilika basi ikawa ni 2 mtungi, matokeo ambayo yanaimarisha Freiburg katika nafasi ya 4. Sebastian.
Josephat, mpaka sasa msimamo una timu tatu zenye alama sawa, zote zikiwa juu, nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu, zote zikiwa sawa, lakini Schalke bado anaonekana kuwa mkiani. Hebu tueleze kidogo kuhusu msimamo huu, unauchukuliaje na jinsi ambavyo huko Ujerumani wanaozungumzia?
Aha, niseme tu kwamba katika msimamo wa ligi mpaka hivi sasa mechi 21 zikiwa zimechezwa, Sebastian, Bayern Munich mabingwa watetezi wako kileleni wakiwa na alama 43, wanafuatiwa na Borussia Dortmund katika nafasi ya pili wakiwa nao na alama 43. Halafu katika nafasi ya tatu inasimama Union Berlin na alama 43. Huu ni mnyukano mkali sana katika nafasi zile tatu za kwanza za msimamo wa ligi, timu hizi tatu zikiwa zinatofautiana tu na mabao ya kufunga na kufungwa. Halafu katika nafasi ya nne imesimama pale Freiburg wakiwa na alama 40 tu, mwanya wa alama 3 tu. Halafu katika nafasi ya tano ni Leipzig na alama 39 na Frankfurt wanafuata katika nafasi ya sita na alama 38. Wolfsburg wanakuja katika nafasi ya saba na alama 30 na Gladbach wamesimama katika nafasi ya nane na alama 29. Upande wa chini Schalke bado inaburuza mkia katika nafasi ya 18, na hiki ni kitu ambacho kilikuwa kinatarajiwa kwamba wataendelea kuburuza mkia wakiwa na alama 13 tu, na hata BSC Berlin wamesimama katika nafasi ya 17 wakiwa na alama 17, na Bochum wamesimama katika nafasi ya 16 na alama 19, na Hoffenheim ambao hawa hali yao si nzuri mpaka hivi sasa wamesimama katika nafasi ya 15 wakiwa na alama 19. Ni matokeo ambayo kwa kweli si mazuri kwa klabu ya Hoffenheim ambayo inaendelea kuteremka chini, na kama Hoffenheim haitakuwa na uangalifu mkubwa, basi inaweza kujikuta kwamba inashuka katika lile eneo la kushuka daraja moja kwa moja. Sebastian.
Naam, tunajua kwamba ligi ya mabingwa lakini pia Europa League zitaendelea hapa katikati mwa juma. Vipi juma linalofuata la Bundesliga, tutegemee kitu gani?
Mechi za mzunguko wa 22 msimu huu wa 60 wa Bundesliga, Sebastian, zinaanza siku ya Ijumaa ambapo Mainz 05 watacheza nyumbani na Borussia Mönchengladbach. Siku ya Jumamosi RB Leipzig watawaalika nyumbani Eintracht Frankfurt. Hili litakuwa ni pambano kali kweli kweli, timu zote mbili zikijaribu kujiimarisha katika zile nne bora za kufuzu moja kwa moja kwa kombe la mabingwa barani Ulaya Champions. Cologne watakuwa wenyeji wa Wolfsburg, na Hoffenheim watawaalika Borussia Dortmund nyumbani huko Sinsheim. Hata BSC Berlin Bibi Kizee watakuwa wenyeji wa Augsburg na Werder Bremen wataialika Bochum. Schalke watacheza nyumbani na VfB Stuttgart, na siku ya Jumapili Freiburg watakuwa wenyeji wa Bayer Leverkusen, na mechi ambayo nafikiri itakuwa ndio inasubiriwa kabisa kwa hamu kubwa siku hii ya Jumapili itakuwa ni kati ya mabingwa watetezi Bayern Munich na Union Berlin. Hii ndiyo mechi ambayo itaamua kati ya timu hizo mbili ni ipi ambayo itakuwa imeteremka chini na nyingine kupanda juu, ikizingatiwa kwamba tofauti ya alama, hakuna tofauti ya alama, lakini ni tofauti ya mabao, Sebastian. Kwa hiyo hii ndio itakuwa ni mechi bab kubwa ya wikendi ambayo itakuwa inafuatiliwa kwa umakini sana kabisa kuona mambo yatakuwa vipi. Lakini mechi pia vile vile kati ya Hoffenheim na Dortmund, iwapo Dortmund wataishinda Hoffenheim, basi inaweza kusimama katika nafasi nzuri zaidi ya kuweza kupanda kileleni iwapo Bayern na Union Berlin zitatoka sare, Sebastian.
Well, asante sana Josephat Charo, na Bundesliga hakika imekuwa ya moto nafikiri kuliko ligi zingine zote, hasa hasa kwa sababu msimamo na timu tatu na zote zina alama sawa sawa.
Asante sana, asante sana Sebastian kwa kunishirikisha. Asante sana.
Nakushukuru sana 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 kwa uchambuzi huo, lakini pia nakushukuru mtazamaji ambaye umetizama kuanzia mwanzo mpaka sasa. Kumbuka hii ni Bundesliga na DW. Mimi naitwa Sebastian Kuloa. Tafadhali endelea kutazama Superbrand ITV.
Bundesliga imeletwa kwako kwa ushirikiano wa DW na ITV.